Nje, tokeni.
Bwana, waandamanaji ndo hao wale wanashuka vile. Bwana, hawa jamaa wanasimamiwa na jeshi kabisa. Sasa jeshi linafanya kazi yake ni moja, linakuwa kama linawasapoti, lakini kwa lengo la kuwazuia wasiingie majumbani mwa watu. Au bwana, ni nyomi.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba u mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. Leo hii ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka ni 2026, kule nchini Tanzania katika sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Arusha, jeshi la polisi, maafisa wa polisi wameweza kumwagwa na kushika doria leo hii ambapo makundi yale ya kutetea haki za kibinadamu yalikuwa yametangaza kwamba watafanya maandamano makubwa ili kuwakumbuka wale wote ambao walifariki kipindi cha machafuko ya uchaguzi wa mnamo Oktoba mwaka 2025 ambapo mamia na maelfu ya watu waliweza kufariki. Tayari tunavyozungumza, mikusanyiko ya vikundi vidogo vidogo ya watu ya vijana imeendelea kushuhudiwa katika sehemu tofauti tofauti, ingawaje kwa mida ile ya asubuhi barabara ama shughuli za kawaida wafanya biashara, hali ya uchukuzi haikuwa imeshuhudiwa katika miji mikubwa kutokana na hali ya hofu na wingi wa polisi au uwepo wa jeshi lile la polisi ambalo basi limejihami vikali kuhakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa vya kutosha. Kama kawaida, vijana wa Gen Z unavyofahamu ni vijana ambao hawaambiliki, hawasemezeki na hawatishwi kivyovyote vile, kwa sababu tayari wamejitoa muhanga kupigania taifa lao ambalo sasa hivi limepoteza mwelekeo. Tanzania ni nchi iliyofahamika kuwa nchi yenye utulivu, nchi yenye amani, nchi ambayo ilikuwa inapendwa zaidi enzi zile zake Mwalimu Julius Nyerere Kambarage ambaye alikabidhi Tanzania akaiongoza kwa uadilifu, lakini baada ya Samia Suluhu kuingia usukani mambo yakaanza kwenda segemnege. Kwa hiyo Gen Z wa Tanzania wanataka mabadiliko, mifumo ya uchaguzi ibadilishwe na taasisi mbalimbali za serikali basi zifanyiwe mabadiliko makubwa, kwani tunavyozungumza leo hii Tanzania ni nchi ambayo wawekezaji hata wameogopa kwenda pale kutokana na sheria mbalimbali ambazo basi zimeweza kukua na ama kuwekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi yake Mama Samia Suluhu Hassan. Tunavyozungumza, maafisa wa polisi, jeshi la polisi limeshika doria katika taasisi mbalimbali za serikali. Mwaka jana katika machafuko yale uliona jinsi basi waandamanaji waliingilia kampuni, waliingilia mifumo ile ya serikali, waliingilia biashara za serikali, afisi na kufanya uharibifu mkubwa ambayo ulipelekea basi serikali ya Tanzania kupoteza mamilioni na maelfu ya pesa kupitia machafuko hayo. Mtazamaji wangu wa Tanzania, basi leo hii walisema kwamba hawatasazwa kamwe, hawataogopeshwa na chochote kile, bali watatumia siku hii kukumbuka takriban watu 3,000 ambao walipoteza maisha yao kipindi cha uchaguzi ule wa Oktoba ambao ulipelekea Mama Samia Suluhu kutangazwa kuwa mshindi baada ya kuzoa kura zaidi ya asilimia 90. Ingawaje watu wengi wanasema kura zile zilidukuliwa, ziliibiwa na kulikuwa na udanganyifu, watu hawakupiga kura na mambo mengineyo. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutoka Madrid, mengine kutoka kule Marekani yalijitokeza na kukashifu serikali ya Samia Suluhu yakimpiga marufuku kutosafiri kwa baadhi za nchi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hadi hivi sasa alasiri bado hali imekuwa tulivu katika miji mbalimbali, kwa mfano Arusha, Dar es Salaam, Mbeya na sehemu nyinginezo, lakini vijana wanasema watajitokeza kwa sababu sasa hivi kuna ule unyevunyevu ama Kuogopa ogopa kwa vijana na sasa wanajaribu kujikusanya kusanya, alafu baadaye tutawaona wakimwagika barabarani. Kumekuwa na ripoti kwamba maandamano yametokea katika vitongoji mbalimbali, lakini sijaweza kupata hizo taarifa, angalau niweze kuwachezea kanda hizo za video katika makala haya ambayo tunaangazia jinsi hali ilivyo kule katika nchi ya Tanzania. Bado Mama Samia Suluhu, duru za hapo awali zilielezea eti alikuwa ameondoka nchini, alikuwa amesafiri, sijui kaenda kufanya nini, lakini ni kana kwamba yuko pale State House na anaendelea kuwapa jeshi lake maelekezo jinsi watakabiliana na waandamanaji. Mtazamaji wangu, mojawapo ya vitu au vigezo ambavyo leo waandamanaji wanataka viangaziwe ni utekaji nyara wa viongozi wa upinzani. Kwa mfano Tundu Lissu ni mojawapo ya kiongozi wa upinzani ambaye aliweza kukamatwa na akawekelewa kosa la uhaini na serikali ya Mama Samia Suluhu, swala ambalo basi yeye hakufanya. Ni watu wengine Humphrey Polepole, jamaa waliotekwa nyara na serikali kisa na maana eti walikuwa wanaipinga, walipotea hadi wa leo hatujawahi uona. Kwa hiyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo waandamanaji wanataka viangaziwe na serikali, extrajudicial killings, excessive force of police, yani maafisa wa polisi wanatumia nguvu zaidi kwa raia wake. Ni vitu vingi ambavyo basi Tanzania au Watanzania wanataka serikali yao ifanye, ambayo wanahisi kweli wamehujumiwa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ikiwa wewe ni Mwanatanzania na ungependa sana kunitumia kanda ya video jinsi ama eneo lako ulipo hali iko vipi, unaweza tumia na nambari ya sufuri, nitaweka link hapo ya WhatsApp ambapo basi utaweza kuclick na kuaccess hiyo link ili unitumie kanda za video kutoka sehemu mbalimbali, alafu mimi baadaye nitazifanyia uhakiki, alafu nitakuja kuzichapisha papa hapa katika kituo hiki. Zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani, kituo nambari 1 kokote nchini. Hii ni RN Media, mimi ni wako Sylvester Kilwa. Bado nazidi kufuatilia matukio katika miji haswa ambayo huenda kukashuhudiwa na maandamano ni Dar es Salaam na Arusha. Hiyo ndo miji ambayo naona basi wale maafisa wa polisi wamejimwaya kwa wingi, wamejaa kwa wingi sana. Tarejea tena.